Gentamycin injection ni antibiotiki ya kundi la aminoglycoside inayotumika kutibu maambukizi yanayosababishwa na bakteria, hasa wa aina ya gram negative. Inazuia ukuaji wa bakteria kwa kuingilia utengenezaji wa protini muhimu kwa ajili ya ukuaji wao, hivyo kuwaua. Dawa hii ni maarufu kwa kutibu maambukizi makali na inatumika sana hospitalini kwa uangalizi wa daktari. Matumizi ya Gentamycin injection. Dawa hii hutumika kutibu maambukizi makali kama vile maambukizi ya njia ya mkojo yani UTI, maambukizi ya damu septicemia, maambukizi ya mapafu kama pneumonia, maambukizi ya ngozi na tishu laini, maambukizi ya mifupa kama osteomyelitis na maambukizi ya mfumo wa tumbo. Jinsi inavyotumika. Gentamycin injection hutolewa kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni intramuscular, yani IM. Sindano hii hutolewa kwenye misuli mikubwa kama paja au mkono. Njia ya pili ni intravenous, yani IV. Hii ni njia ambayo sindano hutolewa moja kwa moja kwenye mshipa wa damu. Kipimo. Kipimo cha gentamycin hutegemeana na mambo kadhaa yakiwemo uzito wa mgonjwa, aina ya maambukizi na hali ya figo. Wagonjwa wenye matatizo ya figo wanapewa kipimo kidogo ili kuepusha madhara makubwa. Madhara yani side effect ya gentamycin. Kama ilivyo kwa dawa zingine, gentamycin pia inaweza kusababisha madhara, lakini sio wote wanaweza kupata madhara haya. Baadhi ya madhara hayo ni pamoja na uharibifu wa figo, yani nephrotoxicity. Gentamycin inaweza kusababisha uharibifu wa figo ikiwa kiwango chake mwilini kinakuwa juu sana. Madhara ya pili ni madhara kwenye masikio, ototoxicity. Inaweza kusababisha upotevu wa kusikia au kusikia kelele kwenye masikio, yani tinnitus. Lakini madhara mengine ni kichefuchefu, kutapika na kuharisha. Hizi ni baadhi ya athari ndogo zinazoweza pia kutokea. Lakini pia inaweza kusababisha madhara kwenye ngozi, hasa sehemu ambapo sindano imechomwa, inaweza kusababisha maumivu au uvimbe. Tahadhari: wagonjwa wa matatizo ya figo wanahitaji uangalizi maalum. Wanawake wajawazito wanapaswa kutumia dawa hii kwa uangalifu, kwani inaweza kuathiri mtoto, hivyo itumike tu kwa uamuzi wa daktari. Gentamycin ni dawa muhimu katika kutibu maambukizi makali ya bakteria, lakini inahitaji matumizi sahihi na uangalizi maalum ili kuepusha madhara. Ni muhimu kumshirikisha daktari mara kwa mara kwa ushauri wa afya pale unapotaka kutumia dawa hii. Hebu tuambie katika comment umejifunza nini katika dawa hii ya Gentamycin injection. Kama unataka ushauri wa kitaalamu au unahitaji maelezo zaidi, unaweza kuwasiliana na Dr. Rafiki. Asante kwa kunisikiliza. Hakikisha umesubscribe chaneli yetu ya Dr. Rafiki ili uwe wa kwanza kupata video zetu tunazoweka kila siku za masomo ya afya kwa lugha ya Kiswahili. Nikutakie afya njema hadi wakati mwingine.